Bwana Yesu asifiwe. Ninawaalika katika kuumega mkate wa Bwana ambao uko mbele yetu, neno takatifu. Sasa ni muda ambao ulioko mbele yetu tunakwenda kusikiliza neno takatifu. Hivyo nawaalika wote asubuhi ya leo. Somo letu asubuhi ya leo linasema nini maana ya neno abudu au kuabudu, ama nini maana ya kuabudu? Nini maana ya abudu ama kuabudu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Napenda kualika asubuhi ya leo ili ya kwamba tuangalie neno la Bwana ambalo liko mbele yetu asubuhi ya leo. Neno kuabudu kwa Kiebrania wanaita shachai. Shachai ni neno la Kiebrania ambalo maana yake likiongelea habari ya kuabudu. Neno hili kwa Kiebrania shachai ambalo limefafanuliwa maana ya kuabudu ni kitu gani? Unajua kuna watu wengi huwa wanakwenda kanisani lakini hawaendi kuabudu Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Fuatana pamoja nami asubuhi ya leo. Watu wengi huwa tunakwenda kanisani lakini tunakwenda kusali. Watu wengi huwa wanakwenda kanisani wanakwenda kuomba, lakini wengi hatuendi kanisani kwenda kumwabudu Mungu wa mbinguni. Tuombe Roho wa Mungu aingie katika mioyo yetu, atafasiri neno lake, atufunulie mafunuo makuu ili hatimaye tumwabudu. Kuna tofauti kati ya kuomba na kuabudu. Narudia tena, iko tofauti kati ya kuomba na kuabudu. Kuomba ni jambo jingine, kuabudu ni jambo jingine. Lakini yote haya mambo yanamwelekea Mungu wa wapi? Mungu wa mbinguni. Lakini Waebrania wanaposema shachai, maana ya neno kuabudu wanamaanisha ni kupiga magoti, wanamaanisha ni kusujudu, wanamaanisha ni kuanguka kifudifudi. Hiyo ndiyo maana ya neno kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo maana ya neno kuabudu. Kumbe kuabudu ni kusujudu, ni kupiga magoti, ni kuanguka kifudifudi. Hiyo ndiyo maana ya neno kuabudu. Sasa wengi nakwambia huwa wanakwenda kanisani kwenda kuomba. Wengi huwa wanakwenda kanisani kwenda kuomba. Kwa mfano, tuwe mfano. Huyu hapa ni mwinjilisti Douglas. Huyu ni mwinjilisti nani? Douglas. Sasa huyu hapa unaweza ukamuomba au ukamwabudu. Mambo mangapi hayo? Nahitaji nimuombe huyu mtu. Bwana Douglas, naomba maiki. Naomba maiki. Naomba nisaidie maiki. Hii yangu haifanyi kazi vizuri. Naomba nisaidie maiki yako. Hivi hapa namwabudu? Eh? Hapa namwabudu? Hapa si mwabudu huyu, hapa namuomba tu. Hapa si mwabudu, hapa nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa namuomba. Na ndio washiriki wengi makanisani wanakwenda kumuomba Mungu kulingana na shida zao mbalimbali. Wanakwenda kumuomba Mungu wapate watoto, wanakwenda kumuomba Mungu wapate kazi nzuri, wanakwenda kumuomba Mungu aponye maradhi yao, wanakwenda kumuomba Mungu kulingana na shida mbalimbali walizo nazo. Na wengi huwa wanaishia kuomba na hawamwabudu Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo lingine hili hapa.
Amina.
Huyu bwana huyu mwinjilisti Douglas, sasa nahitaji kumwabudu. Nahitaji kwa nini kumwabudu? Douglas, naomba maiki. Namwabudu hapa?
Eh? Nafanya nini tu? Naomba tu. Hata nahitaji sasa ni muabudu. Bwana Douglas, wewe ni mtu mzuri sana. Wewe umevaa suti umependeza. Kiatu chako ni kizuri pia. Wewe una nguvu, una mamlaka. Hata suti ambayo nimevaa mimi hii ni wewe umenipatia. Kwa kweli wewe ni mtu mzuri sana. Wewe una mamlaka, wewe una nguvu, wewe unahitaji kusujudiwa na kuinamiwa na kuabudiwa. Una tofauti hiyo? Umeona tofauti hiyo? Hiyo ndio nini? Hiyo ndio kuabudu. Lakini pia hauabudu hivi. Bwana Douglas, wewe ni mtu mzuri sana. Unajua wewe ni mtu mwema sana. Wewe unaweza ukasifu huku umefanya nini? Umesimama bado hujafanya nini tena? Mbona kwa makini? Unaweza ukamsifia lakini hujafanya nini? Huko umefanya nini? Huko unatembea tembea. Bwana Douglas, wewe ni mtu mzuri sana. Wewe tunakutambua, una mamlaka. Ulimwengu huu uliumbwa kwa ajili yako. Wewe una nguvu. Hapo fanya nini? Hapo unapiga kelele tu. Yaani hapo unapiga kelele tu. Ndiyo maana Zaburi sura ya 95, Zaburi 95, maandiko yanasema 95 anzia fungu la 3 ambalo ndio tumesoma, maandiko yanasema nini mahali pale? Soma.
Zaburi 90, Zaburi mstari wa
Zaburi 95 anzia fungu la 3.
maandiko matakatifu yanasema hivi: njooni tumwimbie.
Naam.
Mstari wa 3, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu
Naam, anzia. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu
na mfalme mkuu juu ya miungu yote.
na mfalme mkuu juu ya miungu yote,
Mkononi mwake zimo bonde za dunia,
mkononi mwake zimo bonde za nini? Za dunia.
hata vilele vya milima ni vyake.
Sasa makini mahali hapa hivi. Yaani hapa anasifu kwamba kwa kuwa Bwana ni nani? Unaona hapa anaomba. Hapa anasifu. Anasifu kuwa nani? Wa Mungu. Hebu anze rudi, anza upya.
Nianze fungu la 3.
Naam.
Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu
Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu
na mfalme mkuu juu ya miungu yote.
na mfalme mkuu juu ya miungu yote.
Mkononi mwake zimo bonde za dunia,
Mikononi mwa Mungu, mikononi mwa Mungu na mamlaka, dunia yote inaongozwa chini ya mikono ya nani? Ya Mungu.
hata vilele vya milima ni vyake.
Vilele vya milima virefu kama Everest, kama Kilimanjaro, vyote viko chini ya uwezo wa nani? Wa Mungu. Hata tai anayepaa juu sana, akibeba mtoto wake, akipaa juu sana, anamwachia tena, baadaye tena anakuja, anamkumbatia. Yuko chini ya nani? Yuko chini ya Mungu. Hata simba aliyoko Serengeti anayewinda simba, wanyama wote wako chini ya nani? Chini ya Mungu. Samaki wote wa baharini wako chini ya nani? Ya Mungu. Naam.
Mstari wa 4.
Soma.
Mstari wa 5. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu.
Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Sasa angalia leo watu wako baharini wanavua samaki. Angalia watu leo wako baharini wanafanya kazi ya usafirishaji. Angalia watu leo wako kwenye maziwa wanafanya kazi ya kuvua, hata hawamwabudu nani? Mungu aliyefanya bahari, Mungu aliyefanya ziwa. Lakini huenda wanamuomba nani? Wanamuomba Mungu awabariki wakienda kutega samaki, wapate samaki wa kutosha. Huenda wanamuomba Mungu awasaidie wakisafiri, wasafiri salama, lakini afanye nini? Wamwabudu Mungu wa mbinguni. Washiriki wengi wa kanisa, washiriki wengi tumekuwa ombaomba, tumekuwa ombaomba. Kumbe kuna ombaomba kanisani, ombaomba kwa Mungu. Yaani watu tumegeuka kuwa ombaomba na sio watu wa kuabudu Mungu. Kuna ombaomba na ombaomba mitaani na kuna ombaomba na omba wapi? Makanisani. Yaani kazi yao ni kuombaomba. Wanakwenda kanisani kwa sababu Mungu tu awatendee jambo fulani, lakini hawaendi kanisani kwa kuwa Mungu aliniumba. Mungu aliniumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukifikia kiwango kwamba na mwabudu Mungu kwa kuwa aliniumba, iishie hapo, iishie hapo. Usimtafute Mungu kwa kuwa una shida.
Hayo ni mengineyo. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Haleluya.
Amina.
Shida yetu sisi tunaanza na kwa nini? Na kuzidishiwa. Naam, soma.
Mstari wa 6, njooni tuabudu,
Naam. Sasa anatoa wito wa kuabudu, sema njooni tuabudu.
tushujudu,
Kumbe tunapokuja kuabudu hatusimami, hatusimami. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Haleluya.
Amina.
Hiyo ndio maana ibada. Hiyo ndio maana kuabudu. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige nini?
Tupige magoti.
Magoti mbele za Mungu aliyetuumba. Kupiga magoti kuna maana yake nitakwambia. Hata kuinama kuna maana yake, kuna maana yake nitakwambia. Ndio maana siku moja hapa nimefundisha somo kwamba ni ajabu unakuta mwanaume amechumbia anakwenda kupiga magoti, kumpigia magoti mchumba wake, anamvisha nini?
Pete.
Pete. Nilikwambia hivi, unapofanya hivyo tu, unapoenda kupiga magoti mbele ya mchumba na kumvisha nini?
Pete
Pete, unapiga magoti, unamwabudu. Maana nini? Umejiweka chini ya nini? Ya mamlaka yake. Yaani yeye yuko juu, yuko chini. Umesalenda wewe kama ubaba wako umeweka chini ya nani?
ya mwanamke.
Ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naam, Biblia imeandika hivyo. Biblia imeandika hivyo. Hii Zaburi ya 48 imeandika hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio makini habari hiyo. Maandiko yanasema hivyo. Njoni tufanye nini? Rudia hapo. Njooni tufanyeje?
Inasema ya kwamba njooni tuabudu tushujudu.
Njoni tuabudu, tufanye nini?
Tushujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu,
Naam. Tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi ni watu wa malisho zake na
na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake.
kondoo wake wa malisho yake.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni heri asubuhi ya leo mtu anayesema mahali hapa kwenye mitandao ya kijamii, ingekuwa ni heri ukatambua namna ya kumwabudu Mungu kwa njia ya heshima.
Amina.
45 Zaburi nimekwambia fungu la 10.
40
Hairuhusiwi mwanaume kupiga magoti mbele ya nani?
mbele ya mwanamke.
Mbele ya mwanamke. Zaburi ya 45 fungu la 10. Endelea mahali pale.
Zaburi ya 45 fungu la 10, maandiko matakatifu yanasema hivi: sikia binti, utazame, utege sikio lako, wasahau watu wako na nyumba ya baba yako.
Soma. Sikia ya binti, tazame, tega sikio lako, uwasahau watu wako na watu wa nyumba ya baba yako.
Niendelee.
Endelea.
Naye mfalme atautumaini uzuri wako,
Na yeye mfalme ni mume wako, atautamani uzuri wako.
maana ndiye Bwana wako,
Ndiye Bwana wako. Kumbe yule mfalme anayesemwa ni yule Bwana wako, ni yule Bwana wako. Huyo ndiye nani? Ndiye mfalme kwako. Soma.
nawe umsujudie.
Na wewe ufanye nini?
Msujudie.
Umsujudie. Maana yake ujiweke chini ya mamlaka yake. Ndoa nyingi leo zimeharibika, maana ni 50 kwa ngapi? Ni 50 kwa 50.
50 kwa 50.
Mama amesimama, baba amesimama. Ndiyo maana ndoa leo nyingi zimekuwa ni ndoa za wanaharakati. Ndoa ikifikia hatua ikawa ndoa ya kuongozwa na wanaharakati, hapo hakuna ndoa, ila kuna ndoano tu. Maana mpango wa Mungu ndio huo hapa. Huo mpango wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna maana ya kupiga magoti, kuna maana ya kufanya kuinama. Hiyo ilimaanisha ya kwamba unajiweka chini ya nani?
Ya mwanamke.
Ya mume wako mtarajiwa. Turudi kwenye somo letu, Nyakati wa Pili 7 fungu la 3. Soma mahali pale.
Nyakati wa Pili 7:13. Maandiko
7 fungu la 3, Nyakati wa Pili 7 fungu la 3.
7 fungu la 3, maandiko matakatifu yanasema hivi: wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto,
Naam, soma. Naam, soma. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto,
utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya
utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nini? Juu ya nyumba.
nyumba, wakasujudu kifulifuli Ya sakafu, wakaabudu,
Naam. Wakaabudu. Kumbe kusujudu ni kufanya nini?
ni kuabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele, ni za milele.
Ndio kuabudu. Wakaabudu. Wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake za nini? Ndio maana tunasema mahali hapa, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Mnaitikia kwa kuwa ni nini?
Fadhili zake ni za milele.
Sio maneno ambayo tunayatunga kwenye vinywa vyetu, ni maneno ambayo toka zamani watumishi wa Mungu walikuwa wakiyafanya, wakiyatamka hivyo kwenye ibada ya hekaluni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Kwa kuwa fadhili zake ni za milele.
Israeli na aseme sasa,
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
malango ya Haruni na waseme sasa, wamchao Bwana waseme sasa.
Kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Rudia fungu hilo, rudia.
Wakatazama wana wa Israeli wote
Wakatazama wana wa Israeli wote, ni ulishuka ule moto.
uliposhuka ule moto,
Ilikuwa ni Sulemani alipokuwa akiweka watu kufanya nini? Hekalu takatifu.
utukufu wa Bwana ulipokuwa hapo juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi hata nje ya sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Bwana alipokuwa juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi hata nje ya sakafu, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Hiyo ndio maana ya kumwabudu Mungu wa mbinguni. Hiyo ndio maana ya kufanya nini? Ya kuabudu Mungu wa wapi?
Wa mbinguni.
Mungu wa mbinguni. Tunapokwenda mbele za Mungu, unainama, unasujudu. Leo maombi mengi yamekuwa hivi tulivyo tuombe. Yaani tumefanya nini? Hivi tulivyo tuombe. Ndio maana Biblia inasema hamjui kuomba ipasavyo. Mungu kwa atuhurumie kwamba basi hao hawajui tu wale wajibu, lakini sio utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukisoma PK imeandika tunapokuwa kanisani ama nyumbani wakati wa ibada halipo ombi hata moja la kuomba tumesimama au tumekaa, hata moja halipo. Narudia tena. Ukisoma PK imeandika hivi kwamba unapokuwa kanisani wakati wa ibada, Roho ya Unabii imeandika hakuna ombi la kusimama wala hakuna ombi la kuomba umefanya nini? Umekaa. Ila ombi la kusimama au umekaa linaweza kuombwa katika mazingira fulani. Yako mazingira fulani ambapo unaweza ukaomba umekaa, hata umesimama au umelala kitandani unaumwa kama Hezekia. Ni hapo mnaumwa?
Amna.
Ni hapo mnaumwa kanisani?
Hatumo.
Kwa nini watu tunapowaambia wanakwenda kwa Hezekia? Mbona Hezekia aliomba tu kitandani alijigeuza na Mungu akamsikia, alikuwa anaumwa. Na wewe unaumwa hapo ulipo. Bwana asifiwe.
Amina.
Naongelea habari ya kuabudu. Kuabudu ni kuinama. Hamjambo watu wa Mungu. Ila kuomba ni habari nyingine.
Hatujambo.
Yaani mazingira ya kuomba, yako mazingira ya kuomba ambapo, narudia tena, unaweza ukaomba umesimama. Wangapi wanaelewa vizuri? Unaweza ukaomba umesimama katika mazingira fulani. Lakini naongelea habari ya kuabudu. Kusema umefika muda wa kumwabudu Mungu, hakuna kusimama, hakuna kukaa, ni kuinama. Maana ya kuabudu nimekueleza kwa Kiebrania, neno hili shachai linamaanisha ya kwamba ni kusujudu, kupiga magoti. Hiyo tu ndio maana yake kwa Kiebrania. Amjambo watu wa Mungu.
Hatujambo.
Hiyo ndio nini? Hiyo tu ndio maana yake halisia. Kwa unapoinama sasa, ibada hiyo tena haiishii kuinama tu kama unaigiza. Yaani iende na hali ya nini? Yaani ichukue kwa mambo fulani ambayo sasa ilikuwa iongozwe. Iende na nafsi, iende na moyo, iende na akili, iende na mwili kwa ujumla wake. Yaani akili yako, mwili wako, mawazo yako yote yaelekee kwenye tendo hilo tu. Sasa mimi sijasema ya kwamba ujifanye kama baba. Sijasema sasa ufanye nini? Maana wengi wanaigiza.
Wengi wamekuwa wanafanya manini? Maigizo. Mimi siongelea habari ya maigizo, ninasema iende na nini? Nafsi. Nafsi, moyo wako iende na hali hiyo, akili ziende hapo. Muda huo ukiwa umemimina roho yako kwa nani? Kwa Bwana. Umesujudu, umejibwaga mikononi kwa nani? Kwa Bwana. Na akili yako umejibwaga, mwili wako umejibwaga, mawazo yako yamejibwaga, yamepiga magoti yote. Hapo sasa ndipo utakuwa umemwabudu nani? Narudia tena, mjanielewa bado. Kuabudu ni kufanya nini? Yaani unapofanya tu hivi, hiyo ndio maana nini? Hiyo ndio maana ya kuabudu hiyo. Sasa iende nini sasa? Na moyo na nafsi na akili, mawazo yote na mwili uonyeshe hivyo. Hamjambo watu wa Mungu. Wewe waambie, mambo mengi tunahangaika sana. Tunahangaika sana mambo mengi, na ndio maana hata majibu mengine ya maombi yetu hatuyapati. Kwa nini? Maana sisi tumekuwa omba omba. Tumekuwa ni nini? Yaani tunakwenda kwanza kwa Mungu na shida zetu kwanza. Hatuendi kumsifu huyu nani? Huyu Mungu wetu. Kumbe tungeanza kumwabudu Mungu, akajua kwa kweli hao wananiabudu, na angejua ya kwamba hawa watu wanahitaji jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani, angewatendea. Ndio maana kusema utafuteni kwanza nini? Ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Haya mengine mara nyingi sio ya kuomba, mara nyingi ya kuzidishiwa, maana Mungu anajua unachohitaji hata kabla hujafanya nini, hujaomba. Kuabudu kuna ukuu gani? Kuna ukuu gani? Unaona leo dhambi ya dunia hii, dhambi ya dunia hii, ulimwengu huu leo kuna magonjwa, leo kuna njaa, watu mbalimbali wana shida. Hivi unajua shida za dunia zimeletwa na nini? Yaani shida zote ambazo leo duniani unaziona sio kwa sababu ya Edeni. Wengi wao wanatania habari hapa, wanadhani ya kwamba labda pale Edeni mama haina moto. Umeisha au narudia tena, wengi wanadhani ya kwamba labda shida ambazo tunazo kwenye ulimwengu huu ni kwa sababu ya tunda la wapi? Ya Adamu alikuwa tunda Edeni. Sio kweli. Wewe kama unafunza ya kwamba leo watu wana magonjwa, wana shida, ni kwa sababu ya Edeni, tunda la wapi? Edeni alikuwa Adamu na Eva walikuwa tunda, hujui Biblia. Sio kweli hiyo. Hapo unafundisha B. Hiyo ni B, A. Biblia inasema kulikuwa na vita wapi? Mbinguni. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli akapigana yule joka Ibilisi. Nini chanzo cha vita hii kule mbinguni mpaka wapigane? Ni shetani alikataa kumwabudu nani? Kumwabudu Mungu, kuinama. Kuinama tu ikatosha afukuzwa mbinguni. Ndiyo akatupa duniani hapa. Duniani akatupa duniani hapa, ndipo akaingia Edeni, akakuta Adamu na Eva ndio wameumbwa. Wako watu wangapi? Dunia hii bado ikiwa changa, ndio akaingia kwenye bustani ya Edeni. Lakini chanzo ilianzia wapi? Ni nini tu? Kupiga nini? Kuabudu. Amekataa kuabudu, shetani kuinama, akaambia hufai kuwepo hapa mbinguni, akatupa duniani hapa. Alipotupa duniani ndio akaja kuangusha Adamu na Eva. Hiyo ni B sasa, hiyo sio A. A ni mbinguni. Baada ya hapo Yesu akaja kuufia ulimwengu huu aukomboe. Shetani anajua maana ya kuabudu, akasema huyu Nahitaji kumwangusha tena mara ya ngapi? Nimwangushe kama wakina Adamu pale bustanini, na yeye nimwangushe. Amwangusheje sasa? Soma Mathayo 4 fungu la 8 mpaka 10. Soma hadi pale. Soma Mathayo 4.
Mathayo 4 fungu la 8.
Soma hapo. Fungu la 4.
Mathayo 4 fungu la 4.
Nimesema soma Mathayo 4 fungu la 8 mpaka 10.
Maandiko yanasema hivi ya kwamba
Naam. Mathayo 4 fungu la 8 mpaka 10.
kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Ibilisi akamchukua Yesu mpaka mlima mrefu mno,
akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunishujudia.
akamuonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia tu, naam, ukianguka tu kufanya nini?
Kunishujudia.
Unapata kila kitu. Ukiinama tu, endelea.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, maana imeandikwa, msujudie nani tu? Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kuna watu leo wengine huwa unakwenda kuinama mbele ya sanamu. Mbele ya nini? Mbele ya sanamu. Kuabudu ni kuinama mbele ya sanamu, mbele ya ng'ombe, mbele ya mti, mbele ya kondoo, mbele ya nyumba, mbele ya chochote kila ambacho unainama kwacho.
La.
Na ukisujudia
Na wewe ndugu, rudi kabisa.
na sasa unaanza kutamka maneno fulani.
Line.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa unapokuwa unainama sasa, hauinami tu. Haufanyi nini sasa?
Hauinami tu.
Unapoinama hauinami tu, sasa unainama sasa kama ni kondoo ni bubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapoinama hauinami kama kondoo bubu, unainama sasa huku unaanza kuomba huyo kondoo. Unainama sasa unaanza kuomba hiyo sanamu. Unainama sasa unaanza kuomba huyo Mungu, maana kuabudu ni kuinama. Ndipo sasa unaanza kusifu hiyo nini kitu hicho. Kama ni kondoo na msifu, kama ni milima, kama ni miti na isifu. Hiyo umefanya umeinama. Hiyo ndio maana ya nini?
Ya kuinama.
Hiyo ndio maana ya kuinama. Unainama halafu unaanza kusifu hicho kitu. Ndio maana Yesu anamwambia Shetani anamwambia Yesu, ukiinama. Umefika mwisho?
Bado.
Soma.
Inasema hivi.
Naam.
Nitarudia. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa.
Soma. Ndio. Safari yake. Akamwambia, ndio maana mnahangaika, mngepewa na Mungu vitu vingi sana, kama endapo mngefanya nini tu? Mngefanya nini tu? Mungemwabudu tu. Shetani anafahamu formula. Sio kama alikuwa anadanganya. Na ndio maana leo kuna watu wengi wameenda kuinama kwenye mizimu, wamepokea. Yaani wameenda kufanya nini? Kuabudu mizimu, wamepokea. Maana kuabudu ni kuinama mbele ya mtu, mbele ya sanamu, mbele ya chochote kile ni kuinama na kuanza kwa nini? Kusifu mahali pale. Kusifu alafu naweka nini? Chombeza ya maombi yako mahali pale. Hiyo ndio maana kwa nini? Ya kuabudu. Soma.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake, yeye peke yake.
Akamwambiaje? Nenda zako Shetani, maana imeandikwa. Naam. Kumwabudu namna gani? Yeye peke yake. Danieli 3 fungu la 4 mpaka la 7.
Danieli 3 fungu la 4 hadi 7, maandiko matakatifu.
Danieli 3 fungu la 4 mpaka la 7. Kuabudu. Kuabudu.
Kuabudu ndio
Kumbe tunakwambia ya kwamba ukisimama hujafanya nini? Narudia tena. Ukisimama hujafanya nini? Yaani ukisimama tu hivi unakuja kuabudu hujafanya nini?
hujamwabudu.
Hujaabudu. Danieli.
Danieli 3 mstari wa 4 kuelekea pale chini.
Soma mpaka 7.
Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mumeamriwa hivi, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi
Naam. Enyi watu wa kabila yote na taifa na lugha, mmeamuliwa hivi: sikia sauti ya panda na filimbi na kinubi Na zeze na senturi na zumari na namna zote za ngoma.
na kinubi Na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma,
Maana ni taarifa, sikia taarifa hiyo.
lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima kuanguka na kufanya nini? Na kuiabudu sanamu ni uanguke.
Na kuiabudu sanamu ya dhahabu.
Ndio maana kuabudu. Sakai ni kuinama, ni kuanguka. Shechai kwa Kiebrania ni kuanguka, ndio maana ya kuabudu, sio kusimama, sio kusimama, sio kukaa, ni kuanguka, ni kupiga magoti, ni kuinama. Ndio maana hata nimeshawaambia hapo kwamba mambo yote ambayo unayaona kwa shetani, shetani ametoka kwa nani? Kwa Mungu. Maana alikuwa anakaa huko anajua utaratibu. Habari ya ibada anajua. Anajua bila wasiwasi. Mambo yote unayoona kwa shetani, hasa mambo ya kafara. Kafara imeanza kwa nani? Kwa Mungu. Shetani anatoa kafara ya nini? Ya watu. Hiyo ndio tofauti, lakini kafara. Yaani mambo yote ya kafara yameanza kwa nani? Kwa Mungu. Sadaka ni kwa nani? Kwa Mungu. Na shetani na yeye anaomba nini? Sadaka. Ibada ni kwa nani? Ni kwa Mungu. Lakini leo kuna ibada ya nani? Ya shetani. Lakini chimbuko lake ni kwa nani? Ni kwa Mungu. Utofauti ni kwamba hii ibada hii inafanywa inakuelekeza kwa shetani. Hii ibada inafanywa inakuelekeza kwa nani? Kwa Mungu. Huo ndio tofauti, lakini matendo ni yale yale. Lazima utoe sadaka, lazima uiname, lazima usifu. Soma.
Inasema hivi, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu
Naam. Lazima kuanguka na kuabudu sanamu ya dhahabu.
mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha, na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu
Naam. Hiyo ndio point. Kumbe kila mtu asiyeanguka huyo hajafanya nini? Hajafanya huyo, hajaabudu huyo.
hajaabudu.
Hiyo ndio point yangu hiyo. Kumbe kama kuna mtu ambaye asingeanguka kwenye tukio hilo, huyo angehesabika hajaabudu. Ndiyo maana wakaonekana wale vijana wa gani? Vijana wa Kiebrania wakaonekana wao wamesimama. Maana yake nini? Hawakuabudu. Ndio maana nikasema kama wewe unaenda kanisani umesimama, huinami, usujudu, wewe ulienda kutembea wapi kanisani? Huo ndio ukweli. Wewe ulienda kutembea wapi kanisani? Au ulienda tu kujifunza neno la Mungu kanisani? Watu wengi huja kanisani kujifunza neno la nani? Neno la Mungu. Bila wasiwasi. Zuri tu, hakuna shida yoyote. Wanajifunza neno la Mungu vizuri bila wasiwasi. Wanaimba, hakuna shida hapo. Watu wengi huja kanisani wanaimba tu bila wasiwasi, hakuna shida. Wanaomba maombi yao, hakuna shida. Ila wanatoka hawajamwabudu nani? Mungu wa mbinguni. Ndiyo maana angalia, kuabudu, narudia tena, ni kuinama. Ndiyo maana vijana hawa walibaki wamesimama. Ndiyo maana shetani na yeye anakuja anamwambia Yesu, ukiinama na kumsujudia utakuwa umefanya tendo la kuniabudu, ndipo utapewa mambo yote haya. Leo kuna watu wamejifanya wastaarabu ndani ya kanisa. Maombi yametawala, tusimame tuombe. Hakuna hata ombi moja, yaani hakuna hata mwongozo wa kumwabudu Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Watu wanafanya nini tu? Wana maombi yao, wana maombi, wanajifunza neno la Mungu. Ndiyo, najua mnajifunza neno la Mungu, hapa hakuna shida yoyote. Najua kabisa mnajifunza neno la Mungu, hicho pia ni kipengele, hakuna shida yoyote. Najua mnatoa sadaka, hakuna shida yoyote. Naongelea kuabudu. Sasa wengi wamedanganyana kwamba unajua bwana, kuabudu ni kujifunza neno la Mungu, ni kutoa sadaka. Umedanganyika, sio hivyo. Wengi wamedanganyana ya kwamba unajua maana kuabudu ni kutoa nini? Sadaka. Samueli wa kwanza fungu la 3 fungu la 10. Soma hadi pale.
Samueli wa kwanza 3.
Soma hapo.
Fungu la 10.
Soma hapo.
Maandiko matakatifu yanasema hivi.
Au moja fungu la 3.
Samueli wa kwanza 1 fungu la 3.
Soma hapo.
Maandiko yanasema hivi: na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka wa nitarudia, mwaka kwa mwaka,
Nasema nini? Elikana. Soma. Mwaka kwa mwaka. Huyo alikuwa anakwea kwenda wapi? Soma Yerusalemu.
ili
Ili, sikia kwa makini. Ili kufanya nini?
kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo.
Kuna mambo hayo mangapi? Mambo mangapi hapo? Ili kuabudu na
Kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu
kumtolea Bwana ni jambo lingine. Hiyo liko ndani ya nini?
ya kuabudu,
Liko ndani ya ibada. Ndiyo maana huyu mtu alikuwa anakwea mwaka kwa mwaka kufanya nini? Kumwabudu Mungu na kumtolea sadaka.
kumtolea. Amina.
Kwa hiyo kuabudu naongelea sio kutoa sadaka. Naomba nielewe. Kwa Kiebrania kuabudu sio kutoa sadaka. Kwa Kiebrania kuabudu sio kuimba. Kama kuimba kwa Kiebrania ni kuabudu. No, sio hivyo. Kwa Kiebrania kuimba ni kutoa sadaka. No, sio hivyo. Sachai. Shachai kwa Kiebrania ni kuinama, kusujudu. Sio kuimba. Sio kutoa sadaka. Kuimba na kutoa sadaka ni matendo ambayo yako ndani ya nini? Ya ibada. Sasa ni vifurushi hivyo. Hivyo ni vifurushi ambavyo vinakamilisha nini? Ibada. Ni vifurushi ambavyo vinakamilisha ibada. Sasa wengi wanadanganyana, wanaenda kanisani hawainami, wanatoa sadaka, wanaimba, wanasema tayari tumeabudu. Hakuna, hamjaabudu. Ndio maana nasikia hao watu sema, wanaambiwa ukiinama shetani anakuja anadai kuinamiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana yake halisia, kuinama. Ufunuo 4:9 hadi 11.
Kitabu ni cha Ufunuo 4:9 hadi 11. Maandiko matakatifu yanasema hivi: na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu
Soma mahali pa. Kwa makini hapa. Wenye ibada ya mbinguni. Ibada ya wapi?
ya mbinguni,
Roho ya unabii imeandika ibada ya mbinguni mfano wa ibada ya wapi?
ya duniani.
Ya duniani. Na hao wenye uhai wanne wanapompa yeye aketie juu utukufu. Endelea.
Anasema hivi: na heshima na shukrani, yeye na heshima na shukrani.
Soma. Na heshima. Na heshima. Toka makini. Toka makini habari hapa. Rudia.
Nitarudia,
Wanapompatia jambo la kwanza nini? Utukufu, heshima na nini?
na utukufu
Na utukufu. Hiyo ndio maana ya ibada, ni kusifu Mungu kwa kuimba ama kufanya nini?
kwa kusifu,
Kwa kusifu, kutoa shukrani. Lakini lazima kwanza liwepo tendo la kufanya nini?
la kusifu.
La kuinama. Soma.
Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu
Hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani.
na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele,
Nasikia wanaomba. Wanaomba hapo. Wanaomba hapo. Rudia, wanapompatia nini?
wanapompatia utukufu,
Wanampatia utukufu, heshima na shukrani.
heshima na shukrani,
Hapo hawaombi. Naam.
ndipo hao wazee 24
Na hao wazee 24
huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kiti cha enzi,
wanaanguka mbele zake yeye aketie juu ya kiti cha enzi.
nao humsujudia yeye aliye hai
Wanamsujudia yeye aliye hai hata milele na milele.
hata milele na milele, Huzitupa taji zao mbele ya kiti cha enzi,
Na taji zao wanazitupa, wanajimwaga chini.
wakisema, umestahili wewe
Wanasema sasa, wewe hapo wanasifu, wewe ndiye ambaye, wanasema neno, wewe unastahili Bwana wetu na Mungu wetu pokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeumba vitu vyote.
Bwana, Bwana wetu na Mungu wetu, kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Unasifu na kwa sababu ya naam kuweko na vikaumbwa.
Amina.
Hapo tunaona kwa kifupi hapo. Kwa wanasifu, ila kwanza wanafanya nini? Wame kneel down, halafu wanaanza kusifu, wewe ndio unastahili, uliumba mbingu na wanatamka maneno.
Unamshujudia.
Kuabudu ukiwa bubu, unaabudu ukiwa unatamka manini? Maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua watu wengine hapo wanachanganya habari. Wanapoona sisi mahali hapo tuna kneel down, sawa, halafu kila mmoja wanaanza kutamka maneno, wanachanganya ile fungu la Wakorintho 14 fungu la 26, nasoma mahali pale imeandikwaje?
Wakorintho wa kwanza.
Hapo mnachanganya, sio maana yake hiyo. Hiyo jambo lingine hapo. Msichanganye habari, soma hiyo Wakorintho hiyo. Wakorintho 14 6.
Wakorintho wa kwanza 14 20 ngapi? 23, 26.
Naam.
Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja?
Basi ndugu, imekuwaje mnapokuwa mmekutana kama hivi sasa hivi hapa?
Kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri.
Yeye ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri.
Mambo yote yatendeke kwa kusudi na kujengana.
Mambo yote yatendeke kwa sababu ya kujenga. Endelea.
Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi tena, zamu kwa zamu, na mmoja afasiri.
Kama mtu akinena kwa lugha, naam, waneno wawili au watatu, si zaidi tena, zamu kwa zamu, na mmoja fanya nini? Sasa ndio watu wanaenda mbona sasa tena mnakuwa kama walokole. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Swali dogo tunataka niwaulize watu wengine. Hivi maombi ya kuomba kanisani kila mmoja anaomba ndio yameanza kwa mahali hapa? Hivi huko makanisani huwa hamna maombi ya kuomba wawili wawili?
Hamna. Ipo.
Mnaombeaga watu wawili wawili.
Tunaombea ndani ya kanisa
Hamuombei ndani ya kanisa watu wawili wawili. Inafika muda wa maombi mnagawanyika wangapi wangapi?
wawili wawili,
Wawili wawili. Mnaanza kuomba kila mmoja. Kwa mfano sasa hii hapa kanisa lina watu 70, sawa?
ndio
Lakini tunahitaji waombe wangapi wangapi ndani ya kanisa?
wawili wawili.
Kwa kuwa kanisa lina watu 70, ni maana yake ni nini? Watu 35 na kanisa wote kwa pamoja wanaomba wote.
Wanaomba.
30 ngapi? Na 5 wanaomba wote.
35.
Wakinyamaza tena wanaingia wangapi tena? 35 pia wanaomba. Sasa ajabu liko wapi? Kwa hiyo nimeanzia hapo hilo. Maana hilo linafanyika katika makanisa kote linafanyika. Hii sio jipya wala. Sasa watu wengine wanachanganya, wanaenda wapi? Wakorintho. Hiyo Wakorintho ina maana hiyo. Rudia Wakorintho.
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 26.
Sasa nakwambia maana ya Wakorintho ilikuwa inapingwa ni hii hapa. Soma.
Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja?
Basi ndugu, imekuwaje? Mkutano pamoja.
Kila mmoja ana zaburi,
Mmoja na zaburi, mmoja na nini?
ana zaburi,
Sabuni, hesabuni, muhesabu. Mmoja ana nini?
ana zaburi, ana fundisho.
Mnaelewa maana ya zaburi? Pole pole, pole pole.
Asante.
Ana nini?
Ana zaburi
Mnaelewa maana ya zaburi? Zaburi maana yake msifuni Mungu kwa njia ya nini?
kwa nyimbo,
Kwa nyimbo, ana nyimbo. Zaburi haya njoo mwalimu wa zaburi. Njoo amani hapa. Haya, huyu hapa ana zaburi. Kwa kitabu cha wimbo njoo hapa. Sasa hiyo Wakorintho inaongelea mambo haya hapa. Mnapo hii ndio hairuhusiwi kanisani. Huyu hapa ana nini? Anza, ana nini moja?
ana zaburi,
Mmoja ana zaburi hapa, ana zaburi. Haya mwingine?
ana fundisho,
Haya, Israeli njoo hapa. Chukua Biblia. Ana fundisho? Njoo hapa kwenye fundisho. Wa pili huyo, soma.
ana ufunuo,
Mwingine ana ufunuo, sawa, ana nini?
ana ufunuo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ana nini mwingine?
Ana ufunuo.
Mnaniomba njoo hapa kwenye ufunuo. Haya, ana ufunuo. Sikiliza kwa makini. Yeye Wakorintho tunachanganya habari hapa. Mwingine ana nini?
Ana ufunuo.
Ana ufunuo. Wewe kila mtu ajue la kwake. Wewe una ufunuo, endelea.
Na mwingine ana lugha, ana lugha.
Mwingine ana nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwingine nini?
Ana lugha.
Sasa njoo hapo. Ana lugha, njoo hapo.
Kisukuma huyo sasa.
Yoyote ile lugha, usema tu lugha yoyote ile. Njoo hapo kwenye lugha.
Sawa.
Endelea.
Na mwingine anatafsiri.
Mwingine ana nini tena?
Anatafsiri.
Sasa tafsiri lugha ya nani? Endelea kusoma hapo.
Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga.
Nataka atafsiri nani atafsiri ya mahali hapa? Wewe unataka atumie lugha yake. Hamna mkuu hapa? Basi sasa wewe rudi. Mwalimu James njoo hapa. Haya, msukuma mwingine aje hapa.
Msukuma.
Yaani njoo huku. Njoo huku Eli. Njoo huku Eli. Sasa rudia tena vile maana ya fungu hilo.
Aha.
Sasa wewe una nini? Wewe una zaburi sawa? Ni wimbo. Wewe nini?
Zaburi, fundisho, fundisho.
Wewe nini? Ufunuo maana yake ni jambo ambalo Mungu amekuonyesha. Unataka kuambia hapa kwamba na Mungu amenionyesha wiki ijayo itakuwa hivi na hivi, na Mungu amekuonyesha sawa. Alafu wewe una nini?
Wewe
Nyinyi mna nini hapa? Mna lugha, sawa. Sasa ninyi muongea pale kwa nini?
ndio.
Kwa lugha, sawa. Muongea pale ya nini?
Lugha.
Ya lugha, sawa. Kwa hiyo utakuwa uhubiri kwa uhubiri kidogo tu, sawa. Kwa lugha hapo unafanya nini?
Anatafsiri.
Wewe uongea Kisukuma na wewe unafanya na tafasiri. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisema 1 2 3 4 5, wewe unasoma kwa kusoma.
Amina.
Ehe. Sasa wewe utachagua wimbo. Nikisema sasa moja twende, wewe unaanza kuimba, wewe unaanza kusoma, wewe unaanza kwa nini? Kutoa unabii, wewe unafanya nini wewe?
Kutafsiri.
Kutafasiri. Bwana Yesu asifiwe. Haya, soma andiko linasema nini?
Mchafuko sasa. Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja?
Basi ndugu, imekuwaje? Pamoja mwingine ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafasiri.
Kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujengana.
Mambo yote yatendeke kwa kusudi la kujenga. Soma.
Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili
Akinena kwa lugha, wanene wawili, nyinyi mnyamaza wote. Wanene wangapi? Sio kama inazuiliwa, haizuiliwi ile wale wangapi?
wawili
Wale wawili au wangapi?
wawili au watatu, si zaidi tena,
Watatu. Tena si zaidi, msiongee kwa pamoja, zamu kwa zamu, na mmoja tafsiri.
zamu kwa zamu, na mmoja fasiri.
Na lakini kama asipokuwepo na kutafsiri lugha, anyamaze katika kanisa, ila aongee sasa moyoni mwake peke yake.
Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na tafsiri, aseme nafsi yake na Mungu.
Naam.
Na manabii wanene wawili au watatu, na
Na manabii wanene wawili au watatu, na wengine
wengine wapambanue.
watafsiri vile vile, sawa. Hebu nisomee Kiswahili cha kisasa
Ndio Kiswahili cha kisasa.
kabla tujaanza. Soma kwa sasa, soma mahali pale, soma Kiswahili cha kisasa, imeweka wazi sana, sio kama kina hapa.
Kiswahili cha kisasa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wake ni 26.
Hii ndio watu wanachanganya. Soma. Soma.
Ndugu, tuseme nini basi?
Ndugu, naam.
Mnapokutana pamoja,
Mnapokutana pamoja,
mmoja aimbe wimbo,
mmoja aimbe nini? Ndio ndio wa Zaburi sasa.
aimbe
Mmoja aimbe nini?
wimbo, mwingine atoe mafundisho, mwingine awe na ufunuo kutoka kwa Mungu, mwingine atumie kipaji cha kusema kwa lugha mgeni
Wimbo. Mwingine kwa mafundisho, mwingine kwa ufunuo kutoka kwa Mungu kilichoonyeshwa. Mwingine atumie kipaji kusema kwa lugha nyingine,
ngeni, na mwingine afafanue yanayosemwa, yote yawe kwa ajili ya kulijenga kanisa.
na mwingine afafanue yale yanayosemwa. Hiyo ndio inafanyika sasa inayosema.
Kwa kujenga.
Umeelewa kama kile sasa? Umeelewa kama kile hapo?
Ndiyo
Hiyo ndio inaitwa machafuko. Kwa jina kama Mungu ni Mungu wa nini?
wa mpangilio wa mchafuko.
Wa amani, sio Mungu wa nini? Haya sasa. Moja sasa mimi sasa mimi mtajiandaa. Eh?
Unatoa ubiri wowote tu.
Haya. Wewe kila kwa sauti. 1 2 kidogo hapa hivi. Nataka muonekane vizuri hapa. Ingia hivi, ingia. Haya. Haya. 1 2 twende.
Mungu amenionyesha mvua itanyesha, mvua kubwa sana, mafuriko makubwa yatatokea. Mungu amenionyesha. Kwa hiyo watu wa Mungu mjiandae.
Haya ni manini?
Ni machafuko sasa.
Machafuko. Lakini kama wote wangefanya nini? Wangeimba. Hii inaitwa mwelekeo namna gani? Ni mmoja wa kuimba, wote wanaimba.
Mzuri.
Kama wangeomba pia sio nini? Sio shida. Wote wanafanya nini? Wote wanaomba. Huo ni mwelekeo ngapi? Ni barabara moja, wote tunaomba. Lakini sio ana tafasiri, ana ufunuo, ana nini, ana nini. Ndiyo hiyo inasema Wakorintho kwamba hawa ni machafuko. Mungu sio Mungu wa machafuko. Na hiyo sio kwamba anakataza kuongea kwa lugha yako wakati wa maombi. Hiyo ni Review and Herald ya tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 1893. Msomee mahali pale. Review and Herald.
Review and Herald mwezi wa tatu, tarehe 3 mwezi wa 10 1893.
Mwezi wa 3. Soma. Angalia tunamsoma.
Nabii Ellen White anasema hivi, wale wote wanaomsifu Mungu
Anasema nini? Wale wote wanaomsifu Mungu
wanapaswa kumtukuza kwa lugha yao wenyewe,
wanapaswa kumtukuza kwa lugha yao wenyewe, kwa maana
kwa maana Mungu ni mwenye kuelewa kila lugha na kila hali ya moyo.
Mungu ni mwenye kuelewa kila lugha na kila hali ya nini ya moyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila iwe mwelekeo mngapi?
Iwe ni mwelekeo mmoja
Ni mwelekeo mmoja, kama tunaimba wote. Nalenga hasa kumsifu kwa Mungu kwa njia nini? Kwa njia ya matamshi, kama tunavyokuwa tunaomba. Kwa mfano, nikiongea jamani, umefika muda wa kumwabudu Mungu sasa. Tukinili down hivi, sawa? Sawa. Wewe msifu Mungu kwa Kihaya, kwa Kisukuma, kwa Kiha, kwa jambo lolote lile, kwa Kiingereza. Unajua ngoja niwaambie, wengine wanafikiria kwa Kiingereza ndio kitoka mbinguni tu kuliko nini? Kisukuma.
kuliko Kisukuma
Wewe unaona mshamba.
ama kuliko Kikalenjin.
Wanadhani ya kwamba labda Kikalenjin sawa ni cha ajabu mno kuliko kinini?
Ndio, kuliko Kisukuma.
Kifaransa. Tukiongea Kifaransa mahali ya samaki kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huwa sileti jambo kwa kubahatisha. Kila jambo ambalo kwa nalifundisha neno polepole. Nimechunguza mara 7. Na hapo naonja tu bado. Yaani hiyo hivi ni ufunguo tu. Kila jambo ukisikia Askofu Kiyenze anafundisha nenda polepole. Kila jambo huwa anapima mara 7 na kujiridhisha. Zaburi 150 fungu la kwanza mpaka la pili. Soma hadi pale. Zaburi 150 fungu la kwanza la pili.
Zaburi 150 fungu la kwanza hadi la pili.
Naam. Imeandikwa nini mahali pale?
Maandiko matakatifu yanasema hivi: Haleluya!
Soma. Haleluya.
Msifuni Mungu katika patakatifu pake.
Mahali wapi?
Patakatifu pake.
Patakatifu pake. Msifuni Mungu patakatifu pake. Kama mahali hapa ni wito ambao unatolewa wa kumsifu Mungu. Wapi? Patakatifu pake. Soma.
Msifuni katika anga la uwezo wake.
Naam.
Msifuni kwa matendo yake makuu.
Msifuni kwa nini? Kwa matendo yake makuu. Hadi la pili, soma.
Msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake.
Msifuni kwa kadiri ya wingi wa nini?
Wa ukuu wake.
Wa ukuu wake.
Msifuni kwa mvumo wa baragumu.
Msifuni kwa namna gani?
Kwa mvumo wa baragumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anatoa wito ya kwamba tumsifu wapi? Patakatifu pake.
Pake.
Biblia inasema kila mwenye pumzi na msifu nani?
Amsifu Bwana.
Fungu la 6 na mbili kwa mahali pale. Fungu la 6.
Fungu la sita maandiko yanasema hivi, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
Naam. Kila mwenye pumzi na msifu nani? Bwana.
Bwana.
Tunasema yeye wengine watu ni mchungaji. Yaani mchungaji ndio aongee, nyinyi mmekaa kimya. Ukifika muda wa kumsifu Mungu hatuwakilishwi. Kwenye kuabudu hatuwakilishwi. Maombi unaweza ukafanya ukawakilishwa kwenye maombi. Maombi unaweza ukaombewa, ila kuabudu hauwakilishwi. Naomba useme hiyo tu. Hata mengine kama yanakushinda sana, sema kwa mtu kuabudu hatuwakilishwi. Ila kuomba unaweza ukawakilishwa. Kuomba kuna option mbili. Mnaweza mkaomba wote au Kuabudu yenyewe ni ina option ngapi tu? Moja peke yake, haiwakilishwi. Kuabudu haiwakilishwi. Ndio maana sasa wakina Danieli na wakina Abednego pale, si kuna wengine walifanya nini? Waliinama. Basi ingetosha mfalme angesema hawa waliwakilisha na namna gani? Wamewawakilisha walio wengi, lakini waliangaliwa nini hamjafanya. Narudia tena, kuabudu hatuwakilishwi, kuimba hatuwakilishwi. Mtu akiimba, huyu mwalimu ameimba namna gani? Ameimba yeye mwenyewe. Ila unaweza kusema askofu tuombee, nikakuja nikawaombea. Askofu tuabudishie, tuabudie. Hivi naingia akilini?
Hamna.
Askofu tuabudie basi, tuombe tuabudie. Mimi nikipiga magoti hapa kwanza kuabudu na abudu namna gani?
Peke yako.
Muda wote sikujui wewe. Yaani muda huo naongea mimi na nani? Na Mungu.
Ndio.
Naabudu na mimi naabudu hapo na yaani mimi naabudu hapo. Nikimaliza hapo sasa ndio tunakuja kuombeana. Hamjambo watu wa Mungu.
Hatujambo.
Kitabu cha Warumi 14:11. Warumi 14:11.
Warumi 14:11.
Soma.
Maandiko matakatifu yanasema hivi ya kwamba kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, asema anena Bwana,
Nasema nini? Naam. Kwa kuwa imeandikwa, kama anavyoishi Mungu. Anasema Bwana sio Askofu Kiyenze.
kila goti litapigwa mbele zangu,
Kila goti imeandikwa linapigwa mbele za nani? Za Mungu.
mbele za Mungu, na kila ulimi utamkiri Mungu.
Soma. Na kila ulimi sasa unaanza kumkiri nani? Kumkiri Mungu.
Mungu.
Ndio imeandikwa hivi. Unapiga magoti na kila ulimi unaanza kutamka ukimkiri nani? Ukimkiri Mungu.
Mungu, sio ulimi moja.
Imeandikwa hivi. So ulimi namna gani?
Mmoja.
Hii inamaanisha kuabudu. Nimekuambia kuabudu ni kupiga magoti. Ukipiga magoti kila ulimi unatamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waebrania 13:15.
Kitabu ni cha Waebrania 13 mstari wake ni wa 15.
Soma hadi.
Maandiko matakatifu yanasema hivi ya kwamba basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima,
Naam. Naam. Soma. Ndio. Tumpatie Mungu dhabihu ya nini?
ya sifa daima, yaani tunda ya midomo iliungamayo jina lake.
Yaani. Hebu nisomee cha kisasa.
Kiswahili cha kisasa katika kitabu cha Waebrania 13 mstari wake wa 15.
Soma mahali pale. Soma mahali pale. Soma mahali pale.
Maandiko matakatifu yanasema hivi katika lugha ya kisasa: basi kwa njia ya Yesu tumtolee Mungu tambiko ya sifa daima.
Naam. Basi kwa njia ya Yesu nasema tutoe nini? Tambiko.
Tambiko,
Tambiko ndio nini? Ndio ibada. Kumbe midomo inaposifu inatoa nini? Tambiko.
yaani sifa zinazotolewa kwa midomo
Yaani sifa ambazo zinatolewa kwa midomo inaungama ukuu wa Mungu, jina la Mungu inaungama, inakiri ukuu wa Mungu, midomo inatamka.
inayoliungama jina lake.
Hiyo ni tambiko, natambikia hapo yani. Nyakati wa pili 29, soma mahali pale.
Nyakati wa pili 20 na ngapi?
Hebu tuanze 16.
Tuanze na 16 mstari wa ngapi?
25.
16:25 Nyakati wa pili haifiki, wa kwanza.
Naam. Nyakati wa pili. Nyakati wa kwanza 16:25.
Nyakati wa kwanza 16:25, maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, sawa,
Soma. Kwa kuwa Bwana ni mkuu. Soma 29. Mwenye kusifiwa sana. Naongelea hapa kumsifu Mungu haja kumwabudu. Unasifu tu. Soma.
na wa kuhofiwa kuliko miungu yote.
Na wa kuhofiwa kuliko miungu yote.
Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu.
Yote si chochote. Bwana ndiye aliyefanya mbingu.
Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na furaha zipo mahali pake.
Heshima na adhamu ziko mbele zake. Soma.
Mpeni Bwana, enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana, enyi jamaa zote za dunia. Mpeni Bwana utukufu wa nguvu yake.
Mpeni Bwana utukufu wa jina lake.
Naam.
Leteni sadaka, sadaka,
Leteni nini? Sadaka. Ni matendo yako ndani ya nini? Ya ibada. Naam.
mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa Mtakatifu wa utakatifu.
Mje mbele zake. Mwabudu Uzuri wa nini? 29 Nyakati ya pili. Nyakati wa pili 29. Nyakati wa pili 29 mstari wa 25 mpaka 30.
29 Nyakati wa Pili mstari wa ngapi? Mstari wa 25 mpaka 30.
Sikia makini andiko hilo. Soma.
Maandiko matakatifu yanasema hivi.
Soma.
Inasema kwamba akawaamusha Walawi nyumbani mwa Bwana, wenye matoazi, wenye vinanda na wenye vinubi, kama alivyoamuru Daudi
Naam. Walawi wenye matoazi, wenye vinanda, wenye vinubi, kama alivyoamuru Daudi.
na Gadi mwonaji wa mfalme na Nathani nabii, kwani Bwana aliamuru hivi kwa manabii wake.
Soma. Soma. Kwani Bwana aliamuru hivi kwa manabii wake,
Wakasimama Walawi wenye vinanda vya Daudi
wakasimama Walawi wenye vinanda vya Daudi.
na makuhani wenye mapanda.
Naam.
Hezekia akaamuru kutoa sadaka ya kuteketezwa madhabahuni.
Soma kwa makini mahali hapo, soma kwa makini hapo. Walawi wanasema jambo la kwanza, hiyo ni nini? Hiyo ni ibada. Jambo la kwanza wana nini? Wana vinanda, sawa?
Wana vinanda.
Maana wana nyimbo.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Maana wana nini? Wana nyimbo. Halafu na nini? Wana sadaka. Endelea kusoma.
Hezekia akaamuru kutoa sadaka ya kuteketezwa madhabahuni, na wakati alipoanza sadaka hiyo ya kuteketezwa, ukaanza na huo wimbo wa Bwana
Naam. Ndio. Ukaanza ule nini sasa? Ule wimbo wa nani?
wa Bwana
Na wimbo unakuwepo wa kusifu, lakini na mapanda yakapigwa.
na mapanda pamoja na vinanda vya Daudi mfalme wa Israeli, na kusanyiko lote wakaabudu, wakaabudu, wakaabudu.
Nani kwa mfalme wa Israeli? Na kusanyiko lote wakafanya nini? Wakafanya nini? Wakaabudu. Soma.
Waimbaji wakaimba, wenye mapanda wakapiga.
Waimbaji wakaimba, wenye mapando wakapiga. Soma.
Hayo yote yakaendelea hata ilipomalizika sadaka ya kuteketezwa.
Nenda kwa 30. Soma.
Nafika mstari wa 29.
Naam.
Inasema kwamba hata walipokwisha kutoa sadaka, mfalme na hao wote waliokuwapo naye wakamsujudia wakaabudu.
Naam. Naam. Wakafanya nini?
Wakasujudia wakaabudu.
Kumbe wamefanya mambo mengine yote hayo, sawa? Ila sasa unaona hapo wakasujudu. Wakafanya nini tayari hapo?
Wakaabudu.
Kwa hiyo ndio maana kwa nini? Hiyo ndio maana ya kuabudu. Hebu nisomee kitabu cha huduma ya
Sijafika mstari wa 30.
habari, kusoma basi malizia hapo.
Tena Hezekia mfalme na wakuu wakaamuru Walawi wamwimbie Bwana sifa kwa maneno ya
Naam. Wakaamuru Walawi wamwimbie Mungu sifa kwa maneno ya nani? Maneno ya Daudi.
Daudi na
Na Asafu.
Asafu mwonaji, wakaimba sifa kwa furaha, kwa furaha, wakainama
Asafu wakuu wa waimbaji. Wakaimba sifa kwa nini? Naam. Wakainama vinini?
vichwa wakaabudu.
Wakaabudu. Yaani ndio la kuabudu sio yaani ile kuinama. Sawa jamani? Kwa sababu inama uinama kama jikondoo, kama tu hivi. Hiyo ndio ibada sasa hiyo. Kwa hiyo inama tu kama kondoo hivi sasa. Sio umeinama sasa hapa sasa umeinama sasa. Kwa unainama na nini tayari mahali sasa? Unaongea nini? Maneno ya kuabudu Mungu, ya kusifu Mungu. Huduma ya Mkristo, ukurasa wa 211 aya ya 3, chini kidogo, soma hapo.
Okay, nitasoma.
Soma.
Bwana anatamani kusikia tukitaja wema wake na kusema kuhusu nguvu zake.
Makini hapo, soma makini hapo. Kutaja. Bwana anatamani kusikia tukitaja, sio kuimba, kutaja. Kwa kuna kutaja na kuna kuimba. Anatamani kusikia tukitaja. Soma.
Anatukuzwa kwa maelezo ya kusifu na kutoa shukrani.
Maelezo, maelezo. Taja maelezo. Hebu ukienda hebu taja maelezo yako hapo. Unaanza kuimba.
Hapana.
Ukiambia hebu taja maelezo yako hapo. Kwa unaanza wa Yesu kwa imani na kutumaini. Hapo unasema maelezo.
Hapa ni kuimba.
Hapo naimba, ukiambiwa taja maelezo, unaanza kuona unajua mimi kwa kweli ilipofika mahala fulani ikawa hivi.